I have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Mi naitwa HARRY G, mwanamuziki wa gospel, preacher, motivational transformational speaker, rafiki ya mzade. Naweza ambia watu hivi that you see, Jesus alikufa msalabani, he died on a cross on this day. During this period there is the death and resurrection of Jesus Christ, salvation for humanity. Inaitangwa repent. Yesu alikuja akisema repent. Repent is not really a religious word. Watu hufikiria ni dini na watu wanaiogopa. Repent just means Adam hakufunzwa na mtu yeyote kukuwa brilliant. He had Scientology, mind all in him. Alikuwa ni msee mwenye ana name all the animals, meaning botany was in his head. He understood concepts za kuweza kugovern hii dunia. He was never under circumstances. Most of the times, like right now nimesikia 47 counties zina experience kiangazi. Adam would not. Adam alikuwa na supply ya water. Adam was over circumstances. So now Jesus comes, repent. Repent wanasema, sijui kama ushaishi kwa gorofa pale juu wanaweka kanyumba kanaitwa penthouse. Penthouse ni kale kanyumba kako top. Repent, yani ukiarrange alafu mtu haribu, rearrange ni maanisha ifanye tena, arrange tena. Repent ni kumaanisha go back to the top, go back to the top senses, meaning no problem. Msee mwenye amerepent ni msee mwenye anakam anaona yani pale kuna problems, hakuna problems, no problems. Anakwambia hapa hamna problem. Wewe unasema kuna problem, hakuna problem hapa hivi. So the other day, hii ni period ya uchungu kwa Yesu, ni uchungu, you experience pain. Unfortunately, the other day I was speaking to businessmen in Eldoret. Nilikuwa nawaambia hivi, yani kama kuna kitu hii dunia msee anafaa kuogopa ni kitu inaitwa, title yangu ya talk ilikuwa inaitwa Ogopa Utamu. Ogopa Utamu. Sababu watu wengi ambao hata saa hizi umesema wana misuse ni nini? Ni utamu. Angalia vijana wanasema 40 something percent of the new infections of AIDS right now in Kenya zina come from what? Ages under 18. Ni nini hiyo? Utamu. Haya, angalia pregnancies za vijana zina come according to research from age 15 to 24. Hiyo ni nini? Utamu. Wasichana ambao wana commit suicide saa hizi ni nio due to love and all of that in universities and all those kind of places. Ni nini? Utamu. Kuna vitu ambazo chemicals kwa brain zinaitwa kama kina serotonin, chemicals of happiness, dopamine and such kind of things. So tunafaa kufanya nini? Tuogope utamu. Tulicreatiwa kufanya mambo mbili nikiambia wasee. Number one, tulicreatiwa ku run away from pain. Number two, tulicreatiwa to run towards pleasure. Balance between these two things brings success kwa life ya msee. Hiyo ndo Yesu alitupatia. Bible inasema he endured the cross. Why? Kuendure inamaanisha he had pain through the cross so that one day the glory ilikuwa yani foretold for him was glorious. The thing is this, at the end of the day, kila msee anataka success. All of us, even you, you want ratings for this show. Unataka yani wasee watambue hii show, wajue yani mseto hapa ndo home. Na at the end of the day, what is that? That is kitu inaitwa happiness. But at the end of the day, happiness never comes unless through pain. Naambia wasee, kwa gym imeandikwa aje? No pain, no gain. Yani ukitaka hizo mamasos unaona, ama kama ni madem kitu inaitwa voluptuous, meaning fat in all the right places. Ako kabakal shaper. Kama unataka kukua hiyo slay queen, what do you do? You got to go through pain. Muscles ambazo hazija exercisiwa ni fat. Fat is just an exercised muscle. Uki-exercise hiyo muscle inakuwa muscle. Fat exercise becomes muscle. Wale wase walikuwa mabouncer kitambo. Kama umsema Flash bana.
Flash.
Umse ni flash. Hebu angalia bana. Umse ni flash. Lakini mse, u flash DJ akiacha ku exercise for the next about 5 years, what happens? He condemns his muscles into fat. Utaona mse amenona. But then if he comes back to pain, then again muscles come. So this is a period to make sure that you go through the pain so that you can get to heaven. Heaven is a place of pain.
Ndio maana hata Jesus amepitia pain, lakini yani baada ya machungu kuna kuja faraja.
Anapitia pain. Pleasure, eternal pleasure. Heaven is a place of eternal pleasure. Yani ni place ina mix brain yako, unasikia yani utamu hujaisikia.
That's right.
Utamu yani yenye uwezi, right now msee hawezi enda heaven na hii body, sababu ukienda na hii body iwezi sense hiyo high level of utamu, itakuua, you will be overwhelmed.
Ni noma. That's right. That's right. So winding up, ujumbe wako?
Winding up, naambia wasee, yani balance pain na pleasure, Na especially gospel, nimesikia mkiongea a little bit of that, na sema watu walete sanity kwa gospel. Let it be there be a distinction. Bible inasema in the last days there shall be a distinction clear in the book of Malachi between those who serve God and those who don't serve God. Let there be a clear distinction that kama tunafanya injili kweli, ninapata walevi wanakuwa mlevi ndo anakuambia nyinyi wasanii siku hizi hata mfanyi injili, mko kama kitambo. The thing is this, the gospel must not change. I have no problem with styles. Styles unaweza fanya all kinds of genres. Unaweza kuwa tu no, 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 one from Jamaica, let me do them, you know, that kind of thing. No, send me down the fear thing, anything you want to do, you know. But the thing is this, at the end of the day, let it be gospel, word for word. Mtu asikia nasikia kweli, it's ministering to somebody, it's bringing somebody closer.